Nono fijo indumbura jangu jino lusalo uru luro mbapeligwe ngawako lusalo wa uru. Ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele zenu siku ya leo. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa mgombea udiwani kata hii ya Mpata, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wote kutoka jimbo zima la Busokelo. Nitambue uwepo wa viongozi wenzangu, timu ambayo mmetoka kila kata, ambao tulikuwa pamoja nanyi kwa kipindi chote. Wazee wangu wa Mpata wote mlioko hapa, akina baba, akina mama, kwaya mbalimbali mliohudumu na kutoa ujumbe wa neno la Mungu kwa wananchi wa Mpata, mkiongozwa na kwaya ya kutoka Kandete na kwaya jirani. Nitambue uwepo wenu ninyi nyote waandishi wa habari pamoja na vikundi mbalimbali vya samba, amang'oma, amagosi, mwesa nikote ndaga mwisire. Mugonire ndaga. Mugonire ndaga. Mugonire ndaga. Pirikisie. Menyo kutoka walero kendile. Lakini namshukuru Mungu wa mbingu na nchi kibali tena siku hii ya leo
aliyetupa kwamba
tukusanyike hapa ili ninyi wazazi wangu mlioniita ninyi,
nami nimeitika wito.
Wito wa baba zangu, mama zangu mlioniita kijana wenu, nami nimeitika na nimekuja. Na ninyi mmesema hapa yaliyo mengi, ninawashukuru sana kwa kunipenda. Menye kute babingi mwafurere fijo panande mma. Mwafurere ndumbura. Mwafurere ndumbura. Kangi nikutendaga. Nikutendaga kalikaleni. Papo mwaleno sisi. Mpata mlinipa kura, hakika mlinipa kura nyingi sana. Ninawashukuru sana wanampata. Ninawashukuru sana wana Busokelo wote. Wote kabisa kabisa. Maana hapa anaongea na jimbo zima. Na ninawashukuru kwa kuwa kipindi chote ambacho kwayo nimetumika kama mtumishi wenu, kama mwakilishi wenu bungeni, takriban miaka 10 sasa, hamkuniacha hata siku moja. Iwe Itete, iwe Kandete, iwe Isange, iwe Mpombo, iwe Luteba, iwe Mpata, iwe Kabula, kata zote Kambasegela mpaka Kisegese na maeneo mengine yote, hamkuniacha hata siku moja. Mungu awabariki sana. Nilitumika kwa moyo wote, kwa uwezo wangu wote, na hatimaye imefika wakati huu ambao umefika wa kumunga mkono mwenzetu na wenzetu wote waliopata nafasi ya kuendeleza gurudumu la maendeleo ndani ya jimbo hili la Busokelo. Na mliposikia habari hizi, ninajua ni watu ambao ninyi huku nyumbani ni wacha Mungu. Ndio maana leo hii mmeona umuhimu wa kuyamaliza yote, na hatimaye siku ya kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10 tutoke kwa wingi wanampata kama tulivyo kawaida yetu. Tupige kura kwa wingi na jimbo zima la Busokelo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumpe kura nyingi sana. Diwani wetu tumpe kura nyingi sana. Mbunge wetu tumpe kura nyingi sana. Mpata oye! Mpata oye! Miradi ya maendeleo kila mmoja mwenye macho hambiwi tazama, si ndio ndugu zangu? Sina sababu ya kuirudia. Lakini maeneo yote ambayo tulianza kuifanya kazi hii, hususan huku kulikuwa kuna changamoto kubwa ya minara ya simu. Kuna wakati tulifanya mikutano hapa, niliwaambia, na hatimaye minara ya simu kwa kata hii ya Mpata, kulikuwa kuna kata ya Kambasegela, Mtaba pamoja na wenzetu wa Lupata. Lupata ameshajengewa sasa hivi, hata kama sitakuwa kwenye utumishi niliokuwa nao, lakini bado nina watu wengi niliofanya kazi ambao bado wananiheshimu, na tutafanya kazi na waheshimiwa hao. Wakati Ninyi mkinichagua kuwa mbunge, lakini taifa liliniona kuwa si tu nilikuwa mbunge, nilikuwa na nafasi kubwa ambazo kwayo zingine hata sikuwahi. Kipindi cha uongozi wangu nikiwa mbunge, nilichaguliwa na wabunge vijana kwa katibu mkuu wa wabunge vijana Tanzania nzima. Nilichaguliwa pia kuwa mtunza hazina wa wabunge party caucus wa CCM wote Tanzania. Niliwahi kuwa pia mwakilishi wa bunge kwenye masuala ya afya bara la Afrika. Nimewahi kuwa katibu wa wabunge mkoa wa Mbeya, wa wabunge wote. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu za bunge ambazo ndizo zinasimamia serikali na miradi mliokuwa mnaiona, wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma tunaita Public Investment Committee. Nimewahi kuwa waziri kwa maana naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Nimewahi kuwa nafasi sosi nyingi urwigi waligwike kwa wanabusokelo obutwa obunale nabo une wali wenu umwe na ubutwa bula bwisire kwa bakamu bitu bwisire kuli aba bwaba abukwendeleraga para twamalekise mbombo. Ninaombeni kura nyingi sana kwa mheshimiwa diwani wetu Mikara Mwang'ombola. Ninaamini mtampa kura nyingi, si ndio? Mtampa kura nyingi, wanampata wangapi? Atampa kura nyingi mheshimiwa diwani wetu hapa? Wote kabisa, si ndio? Ngowasuma, mpeni kura mheshimiwa, bado hajawa mheshimiwa, ila tunasema ndugu ndani ya chama, ndugu mgombea wa Chama cha Mapinduzi udiwani na ndugu mgombea wa nafasi ya ubunge ndugu Lutengano George Mwalwiba. Naamini mtampa kura nyingi, si ndio? Mtampa kura Mwalwiba? Wangapi watampa kura Mwalwiba hapa? Wote kabisa, si ndio? Ninaombeni tena mumchague mama yetu ndugu mgombea wa nafasi ya urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtampa kura? Sio kabisa, si ndio? Na naomba mjitokeze kwa wingi, maana najua kuna yale maneno ambayo yako mengi hapa mitaani na kwenye mitandao ya kijamii wakisema siku hiyo ni ya maandamano, siku hiyo watapiga kura. Sisi wana Busokelo tuonyeshe utofauti kwamba lami tumeiona Busokelo, si ndio jamani? Umeme tumeona Busokelo, si ndio jamani? Shule tumeziona Busokelo, si ndio jamani? Sijui vituo vya afya, zahanati, kila sehemu tumefanya. Na mtakumbuka kwamba haya yote yaliyofanyika, mimi nikiwa mtumishi wenu nilishirikiana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na diwani wenu Mwang'ombola. Ndio maana tunawaombea kura kwa wingi ili wamalizie pale ambapo tumefikia. CCM oye! Mpata oye! Busokelo safi! Lengi ndumbula jalineme saraisi jinginema. Maana najua maumivu mliyapitia mengi, mlikuwa na machungu mengi, si ndio? Mlisikia yaliyo mengi, si ndio? Lakini huu ndio wakati wa Bwana, na Mungu anaona mbele zaidi kuliko sisi binadamu tunavyoona. Tunaona vizuri hapo eh? Tunaelewana vizuri? Kwa kama Mungu aliyetupa nafasi na ndiye atakayetupa wakati mwingine. Na mimi nimekuja kushukuru, sijakuja kuaga. Kushukuru ni kwa yale ambayo tumefanya kwa pamoja. Mpata oye! Maana yake ningesema naaga, maana yake wonguta tukwagaliramo kangi siku. Hapana. Kuno kokukaja. Kuno kokukaja. Na wenzangu wamesema hapa, kukiwa na shida yoyote ile nitumieni, mtoto wenu niko, nitashirikiana naye. Na bahati nzuri sana tulinunua mitambo ya kutengeneza barabara kwenye jimbo hili. Tumetengeneza barabara jimbo zima kwa gharama za mbunge. Tutaendelea kufanya hivyo hata kama tutakuwa pembeni, lakini shida zenu ni za kwangu. One ni kwenu, ume mle wangu. Siwezi kuacha hata siku moja. Ni tutaachana pale ambapo Mungu kila mmoja ataitwa kwa wakati wake kutangulia mbele za haki. Lakini tukiwa hai Nataka niwaambie jimbo hili mipango tuliyojiwekea na mipango ambayo iko, ninaiona Busokelo ijayo nzuri sana. Barabara hii ambayo mnaiona, Mheshimiwa Diwani anafahamu tayari kama anaweka kifusi, lakini kule Ipembe tulisema wanaweka zege, si mnakumbuka? Ni mwaka huu wa fedha. Tutaendelea kuiomba serikali itekeleze hiyo ahadi, na tayari tuliacha hayo mambo tumeshaweka vizuri. Kwa nawashukuru sana wote mliopata nafasi ya kuzungumza hapa. Ninawashukuru marafiki zangu mliotoka mufumie munja na munja kwisa ngorupirikisha isi batata bajua mtukorerire. Nikutendaga kanga nikutendaga ndilo komano ulu mpaka mfike na lengi siku lya lilino ulu mukumbona ulu ngorondigwa kumbwani lililino. Manake saa 10 au 11 inatakiwa tuwe tumeshakuwa uwanja wa ndege. Tukienda wapi? Kumbwani. Lakini ndiye mpaka ngawapirikise batata, mbapirikise bajuba, mbirike simjobili nine ndile ndina numwe nina ngwisa nkukoma ekura tarehe 29 mwezi wa 10. Mungu akitupa uzima. Na kura hizi ninatamani Mpata hii iongoze, kwa sababu ninyi mwateriro mundu uju jouju mwalempero butwa kufinja 10, si ndio? Yaani zishindane kata kwa kata, Mpata mwongoze, Kabula waongoze, Kandete waongoze, Luteba waongoze. Naomba mnipeleke salamu nyingi wana Kandete, mlinipa heshima kubwa sana. Lenga ngubuka kukandete sawa sana kuti na alipo pakaja hapa. Wanampata, nataka niwaambie kwaya hii, kwaya mnaiona ndio iliyoimba wakati Mheshimiwa Rais amekuja wakati wa kampeni tarehe 5 mwezi huu wa 9 pale Tukuyu, hii kwaya. Lakini mimi ni mlezi wa hii kwaya. Lakini Kandete mimi kule pia ni nyumbani. Mnavyonipokea wanampata ndivyo walivyokuwa wananipokea wana Kandete, bonde la Mwakaleli. Ninawashukuru sana baba zangu, mama zangu. Na naomba ile nafasi ya kuwa mlezi wenu, naomba niendelee kuwa nayo hata kama niko huku. Utukie utununu. CCM oye! Mpata oye! La mwisho si kwa muhimu, ninatamani sana wote hapa tulipo hapa, twesa tu tulipo hapa, bongali tupijire findu, bongali tutwere nefya vinywaji mbalimbali, tulie tujenge hema tuje papapa. Lakini akabalilo kapimba mbabodo kute nendene njera bure injira hii ngubuka kura sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya wana Busokelo. Bongali kuja mbunge na bombage mbombo na abakurumbu kufuma ku Amerika. Ngukumbuka babili. Ngukumbuka. Bo wapelike isi siasokirepo. Bo wapelike isi siasokirepo. Batile ugwe tukale tukulonda. Mpata oye. Akabalelo kala twabombaga mfipatara imikota, ndugu zetu wale ambao wanaongeza maisha, nafikiri mnakumbuka ndio kipindi kile ambako kila sehemu sasa hivi tumepeleka, lakini tulinunua vitu vingi, madawa, vitendanishi, lakini na vifaa mbalimbali hospitalini nikiwa nafanya kule. Na sasa wanasema pamoja na kwamba wewe utakuwa pembeni, lakini sisi tunakuhitaji ili uendelee kuhudumia watu wako. Tunaamini unawapenda. Kongobuka kuangalia nao kioveni ngubuka kula. Mpata oye. Kwa mimi bado niko pamoja nanyi, pamoja na familia yangu. Lakini kwa leo natamani nimtambulishe mke wangu kipekee sana. Mumuone. Menye mumenye mama mkammanya, si ndio? Haya, karibu sana.
Safi. Mpata safi. Busokelo oye. Ugonie mwe batata na bajuba. Mwisile daga. Mukulila mukutira. Asanteni sana. Nisiwe na maneno mengi mengi mengi, ukizingatia kwa yote kaishamaliza baba hapa. Shukrani sana kwa miaka yote 10. Shukrani sana kwa utendaji wenu. Asanteni sana. Shukrani.
Amani hapa tujenge hema tuje papa hapa, si ndio? Sina zawadi ya kuwaambia au ya kuachia zaidi ya pale ambapo tutaendelea kuyafanya yale ambayo tumeanza kuyafanya. Lakini kwa kuwa vijiji mpo hapa na kuna wageni kutoka maeneo mbalimbali, naomba nitumie fursa hii. Wageni wote tutakutana pale kwenye kanisa letu la Kilutheri pale juu kwa ajili ya chakula. Lakini vijiji vyote nitawaachia zawadi ndogo kila kijiji mliofika hapa kwenye mkutano. Lenga ugwe mtajuana na viongozi wenu wa chama, amini wa serikali, wenye vitu vya vijiji, sawa sawa. Kwa maana ya kwamba kwenye vijiji vyenu kuna miradi ya maendeleo inaendelea, si ndio? Mpata oye! Kwenye vijiji vyenu kuna miradi ya maendeleo inaendelea? Ndio. Kama mtataka mpeleke kwenye miradi ya maendeleo ni uamuzi wenu. Lakini Iringa Mkorondo kutejeje furaha kwa sababu tunamshukuru Mungu kwa miaka 10. Kama mtataka mmalizane hapa hapa ni nyie tu